Msanii kutokea Tanzania Juma Jux ambaye pia amekuwa tu hapa nchini Kenya ama aliweza kupiga surprise fulani hapa nchini Kenya wakiwa pamoja na mke wake Priscy kutoka Nigeria, ambao pia baada tu yeye kuweza kutoka kule London moja kwa moja. Kumbuke tu Jux alikuwa kule London wakiperform na Diamond Platnumz, lakini kitu ambacho pia kiliweza kuwashangaza watu wengi tu zaidi ni pia kuweza kuannounce kwamba yuko nchini Kenya, na watu wengi tu zaidi hawakuwa wanajua Juma Jux amekuja nchini Kenya kuweza kufanya nini. Ukumbuke tu Juma Jux ni baadhi ya wasanii ambao pia wanafanya mzuri sana tu kimziki Tanzania na pia tu East Africa na pia tu sasa hivi Nigeria, baada tu yeye kuweza kumuoa mke wake Priscy, na Jux amekuja tu hapa nchini Kenya ku surprise mafans wa kwake, lakini kitu ambacho pia Juma Jux alikuja kufanya hapa nchini Kenya ambacho pia watu wengi sana walikuwa wanaulizia wajaona akifanya performance yoyote, kitu ambacho pia hawajui ni kwamba Juma Jux aliweza kualikwa tu katika harusi fulani hapa nchini Kenya kuweza kufanya performance ambao pia ameweza kulipwa hela nyingi zaidi. Ukumbuke Jux na mke wake Priscy waliweza kufika katika wedding kama guests, lakini inasemekana Juma Jux aliweza kualikwa kama msanii na kuweza kufanya performance ya kwake na ameweza kulipwa hela nyingi zaidi kwa sababu ni harusi ambayo pia iliweza kuhudhuriwa na mmoja wa watu ambao pia ni rais wa nchi hapa nchini Kenya ambaye pia ni Rais Ruto, ambaye pia alikuwa katika hiyo harusi ambayo Juma Jux alikuwa anafanya performance ya kwake, na pia Juma Jux aliweza kupata time ama aliweza kubahatika kuweza kukutana na Rais Ruto ambaye pia waliweza kupiga picha ya pamoja na akaweza kuipost pale katika mtandao wake wa Instagram akimshukuru tu Rais Ruto kwa kuweza kumpatia nafasi na pia tu kuweza kupata nafasi ya kuweza kuongea na Rais Ruto kwa sababu imekuwa ndoto yake kubwa kukutana na Rais wa Kenya. Na ni picha ambayo pia imeweza kumletea shida tu pale katika mitandao za kijamii, katika comments tu pale Wakenya wameonekana tu wakimlima sana Juma Jux wakisema tu ya kwamba ni kana kwamba tu wameanza kumchukia kwa sababu ya yeye kuweza kukutana na Rais Ruto ama kuweza kumsalimia Rais Ruto. Na yeye sasa hivi kuna issue nzima ambayo pia inaendelea tu hapa nchini Kenya ya Gen Z ama vijana ambao pia wanapinga tu karibu sana serikali ya Rais William Ruto, na Juma Jux ameweza kujipata tu pabaya pale katika mitandao za kijamii baada tu ya yeye kuweza kupost hiyo picha ama video ambayo pia walikuwa wanaonekana wakiwa pamoja na Rais Ruto ambaye pia ni rais wa hapa nchini Kenya. Lakini Juma Jux kwa pande nyingine tu alikuwa amekuja kufanya performance ambayo pia ameweza kulipwa hela nyingi zaidi, ikisemekana tu ya kwamba aliweza kulipwa milioni 4, kitu ambacho pia kimeweza kuwashangaza Wakenya sana. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe.
Now.
Alafu huyu ni
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, man, this is it.